Upande wa kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua wamezidi kukosoa utawala wa Rais Ruto wakilaani kile wanachotaja kama ukosefu wa vipaumbele muhimu na sera mbovu serikalini. Viongozi hao pia wameikosoa serikali kwa kuwakataza kufanya mikutano ya hadhara kinyume na katiba, wakieleza kuwa kitendo hicho ni cha woga na kinachodunisha uhuru wa kidemokrasia. Mwanahabari wetu Mike Kaguongo anaarifu zaidi.
Wakosoaji wa Rais William Ruto ambao pia ni wandani waliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua wameimarisha shutuma zao dhidi ya utawala wa kiongozi wa taifa kufuatia kile wanachokitaja kuwa ukosefu wa vipaumbele muhimu serikalini pamoja na sera mbovu. Wakizungumza katika eneo bunge la Maragua, kaunti ya Murang'a, viongozi hao wamemkashifu rais kwa kuelekeza nchi katika mwelekeo mbaya, wakitaja kupunguzwa kwa fedha za ufadhili wa elimu na kuzorota kwa uchumi kama viashiria kuu vya utawala duni.
Lakini hii maneno ya President William Ruto, kila mahali sisi tukienda mikutano yake sisi hatuingilii, mikutano yake sisi hatumuulizi swali. Yeye anaenda anapeana maneno yake, yeye anaenda anasema maneno yake. Lakini sisi tukienda kwa mkutano, kila wakati anataka kutupiga na tear gas. We want to condemn that because that is not acceptable. That is not in our constitution, that is not in our democracy.
Huwezi kuwa unanyanyasa watu wetu tukiwa tumekimya. Na daima ujue sisi hata ufanyeji, sisi tutashikilia papo hapo mpaka tuone umeenda nyumbani ifikiapo mwaka 2027.
Viongozi hao wameteta kuwa mwelekeo wa utawala wa Kenya Kwanza umepotoshwa na mahitaji ya Wakenya wa kawaida na kusababisha ugumu katika sekta mbalimbali. Pia wamepuzilia mbali ziara ya hivi majuzi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika ikulu ya Nairobi, wakisisitiza kwamba haitabadilisha kupungua kwa umaarufu wa Rais Ruto katika eneo la Mlima Kenya, wakisema kuwa ziara kama hizo hazina athari katika mazingira ya kisiasa eneo hilo.
Hata ukipigwa picha na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye tunampenda, lakini picha yako na Uhuru Muigai Kenyatta haiwezi kumrudisha kijana wetu Boniface Kariuki uhai.
Sisi tuko na akili na tunafikiria ile njia tunataka kupita. Hata wakati huu hakuna kitu imebadilika. Hata ile akili tulikuwa nayo siku ile, hata sasa tuko na akili.
Viongozi hao wameikosoa serikali kwa kuwakataza kufanya mikutano ya hadhara kinyume na katiba, wakielezea hatua hiyo kama kitendo cha woga kinachodunisha uhuru wa kidemokrasia.
Upigwe picha na Uhuru Kenyatta, ukae na Raila Amolo Odinga, ufanye nini? Dawa yako tunaijua, sindano yako tumeichemsha.
Huku mivutano ya kisiasa ikiendelea kuongezeka, viongozi hao wamesalia imara katika misimamo yao, wakitaka uwajibikaji na mabadiliko ya mwelekeo wa kisera kushughulikia masuala muhimu yanayobadili taifa. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.